Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube? Bila shaka kwa mara nyingine tena tumerudi baada ya kumalizana na Joseph Nuru wiki iliyopita. Wiki hii tupo na mtu mwingine. Kwanza kabisa mimi mtangazaji wako Lady Sapna, tumekutana kwenye kile kipindi chetu cha kazi na mahusiano, aiza kazi na mapenzi. Tutaongelea mambo mengi sana ambapo tunakuwa tunaita watu mbalimbali, watu maarufu ambao wanafahamika mjini kwetu Uvira. Ukiwa tu mtu maarufu hajalishi unafanya kazi gani, tutakuwa tunakualika kwenye hichi kipindi kupiga nao mastori, tufahamu mambo ya ndani ambao tunakuwa hatuyafahamu, ambao tukayafahamu sehemu yoyote ile tofauti na hapa. Na tunakuwa tunaita wasanii, waigizaji, waimbaji, ma MC, wafanya siasa, watu mbalimbali tunakuwa tunawaalika kwenye kipindi chetu ili kufahamu maisha yao ya ndani ambayo wengi sana wanakuwa hawajui. Kabla tujaendeleza kipindi chetu, kwanza kabisa niweze kuambia kwamba msimamizi wetu wa matangazo yetu, aidha msimamizi wa kipindi chetu kwa sasa hivi ni kijana anaitwa Leandre toka lebo ya Peace Music. Kama nilivyowaambia, sasa hivi ukihitaji kusupport kipindi chochote kile kutoka MWK TV, unaweza ukafika kwenye ofisi zetu, tunapatikana Mlongo Avenue de la Cité. Aidha tuandikie kupitia mitandao ya kijamii yoyote ile, Facebook, Twitter, Instagram, MWK TV. Aidha tuandikie kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, utupigie, utuandikie WhatsApp, simu ya kawaida tunapokea ili kuweza kusupport. Unaweza ukasupport kipindi hichi, na kama hutaki hichi, ni vipindi vingi sana ambavyo vipo, unaweza ukavisupport mengi zaidi. Ukifika ofisini, aidha ukitupigia, tutakwambia. Leo tutakuwa na nani kwenye kipindi chetu? Mpenzi mtazamaji, kabla sijakwambia tunakuwa na nani, kwanza kabisa, ili uwe mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Hapo chini utaona kalama fulani ka kengele, ukibonyeza hapo tayari unakuwa umeshajiunga na familia yetu. Basi karibu kusikiliza kipindi chetu kwa dakika 30 hizi ambazo tutakuwa pamoja nawe. Leo nitakuwa na nani? Tunazoea kuwaita wasanii wa muziki, wa filamu na kadhalika. Leo tutakuwa na mpishi sasa, wale ambao wanapikaga pikaga yale manyimbo ili yaweze kuwafikia. Tutakuwa naye Works. Hatujui kama ndio majina yake halisi, atatuambia. Karibu.
Shukrani.
Mambo.
Fresh.
Nikikaa hivi ndio ndakuona vizuri.
Poa sana.
Habari za nyumbani?
Ya Mungu ana bless.
Tuulizie habari za mama au habari za mke wako.
Ah, wajambo wako salama kabisa. Mke na watoto tuko sawa, tuko sawa.
Ndio, umeoa tayari.
Tayari kabisa.
Safi sana. Napenda kufanya kipindi hichi na watu ambao wameoa na hawajisikia wapi sana.
Fresh sana.
Tuambie majina yako halisi. Wewe unaitwa nani ambao baba na mama kabisa wamekupa?
Jina zangu halisi. Sema unajua Kiswahili ndio inakuwa ngumu kwangu.
Ongea Kiswahili chochote.
Ya ba mingi wananitaka Daniel.
Okay.
Wananifahamia sana kisana, yani kifamilia hivyo.
Ndio.
Lakini kikazi hivi wanajua Works.
Ndio wanafahamu.
Lakini jina langu ni Daniel Works.
Sawa sawa. Ni mkazi wa hapa Uvira au ni mhamiaji?
Niseme niko hapa Uvira sababu naishi Uvira.
Ndio.
Lakini home penye nazaliwa ni Bukavu.
Sawa sawa. Ndio maana Kiswahili cha Bukavu na hapa kidogo tunachanganaga kidogo.
Tunachanga changa ya.
Sawa sawa. Tunakufahamu kwamba wewe ni producer wa nyimbo, unatengeneza mabitibiti fulani. Moja kati ya maproducer ambao umeshakuwa na tunzo nyingi niseme Uvira kuliko wote, na unatengeneza mabiti siku hadi siku, unatengeneza ma hit song siku hadi siku. Tukiachana kwanza na kazi ambayo unaifanya ambayo sisi tunafahamu, kinyume na hii kazi ya kutengeneza music, ni kazi gani nyingine ambayo wewe unaifanyaga ambayo sisi hatujui?
Mimi kwanza nafanya biashara, niko commerçant. Kwa vitu vidogo vidogo, hayakuwa mkubwa sana, sema sijulikana sana mcommerce, lakini kwenye mimi najulikana sana ni monde ya muziki.
Ndio music.
Yeah.
Yeah. Na hiyo biashara ni ipi ambayo ilianza kati ya muziki na biashara?
Niseme nilianza na muziki. Unajua nilikuwa inspire sana na muziki. Japo kwa familia ikipendaga nisome muziki, lakini nilikuwa inspire sana na muziki depuis zamani. Na kwenye nilianzia mu informatique, nilikuwa opérateur de saisie VOPS.
Okay.
Mule ndo nilianzia carrière ya muziki niseme. Yeah.
Baada ya kuendelea na muziki, kipato ambacho ukipata kwa muziki ndio ukawekeza kwenye biashara.
Yeah. Ndio kinasaidia kwa biashara, yes.
Sawa. Ila vijana wenzako wa career yako ambao ni wasanii na unafanya nao kazi, hawataki kufanya biashara nyingine tofauti na muziki. Wanataka tu wafanye muziki. Hivyo una uhakika kwamba mwanaume kama mwanaume kwenye hii sanaa yetu ya Uvira anaweza akajiendeleza maisha muziki tu pasina kazi nyingine?
Pale pako shida kabambi. Unajua vision ya mtu inadepend na yeye mwenyewe. Ndio muziki iko na distraction. Puis ukipita mle mquartier, ba chérie, batoto, tu vois. Alors ukijifoka sana kwa vile vitu, kupita unaweza ukafanya vile msanii. Ah, nipite pale kabisa ni walio niko napita ni hivi, vitu vya aibu sana. Ile inaweza kukufanya usiendelee, aiza usifanye vinaweza ukafanya tofauti na muziki. Maana unajua wewe ni studio tu na show.
Sure.
Yeah. Niseme Sijui ina dépendre na mafamilia zingine. Mi niko wa kwanza mfamilia yangu na familia mzima ishagaisha, yani nabakia mimi peke. Imagine nikibakia tu kumuziki, wale watoto ndawalisha aje, au familia nyingine ndasaidia aje kumuziki?
Sio vizuri.
Na muziki kwanza hapa mtere yetu iko mwale yenye peke lazima unajua.
Sasa sio vizuri kijana kukazia kwenye kazi moja.
Ah, sio bien.
Okay. Tuzungumzie kazi yako ya mziki. Ni changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo? Unaona nyinyi ni maproducer. Kuna wasanii nasikia wanakuja wanamelewa, kuna msanii anakuja amevuta bangi, ndio steam zipande wanasema hivyo.
Yeah.
Kuna wasanii ambao kila mtu anakuwa na changamoto zake. Ni changamoto gani ambazo wewe unakuwa unakutana nazo hasa kwa wasanii wa aina gani? Wana hip hop au za wa banapoa?
Baba wanapoa kwanza kwa na problemi sana. Lakini tuseme banaanza badilika nabo tofauti na sisi nilikuwa nawajua mbele na leo banaanza badilika, banaanza iga na basanii hip hop. Kwanza changamoto ni za mingi sana. Kwa mtu anaweza kuya anakwambia, "Bro, unaona ile wimbo wa Diamond, hii nyimbo fulani ametoa juzi. Eh bwana, beat kama hiyo." Ah, sasa hii beat kama ndio bro, yani huo mdoko huo huo. Ukishampigia mdoko sasa, ah, bwana inafanana tena sana ya Diamond hivyo. Badilisha tena ikuwe tofauti na sasa tutaibadilisha tena yeye. Ikuwe sasa mie. Unaona? Bon, unaisia kumuelewa ke il faut faire ça yeye. Mais kwa mwingine anaweza kia anakwambia hana idea.
Ndio.
Eh bwana, nipigie tu beat ya akili zako. Sasa mimi nishaka piga beat za mingi. Inaweza bikafikia nikapiga beat nishaka piga tena.
Na hapo ndipo panakuwa changamoto. Unajikuta kwamba ulimpa huyu biti, lakini tayari kuna mwingine ashagawahi kuimbia, afu baadaye anasema kwamba anashusha ule wimbo, anasema kwamba alinikopi wimbo wangu.
Yeah.
Changamoto kama hizo unakuwa unazitatua vipi?
Bon, nishaka pata zile problème hata niseme mlima mara pili. Problème ya kwanza nipataka na Petit Sapologano.
Ndio.
Mi kwanza kwa watu wengi wanajua nilikuwa namsimamia Sapologano mu design yote.
Yes.
Mimi ndio nilikuwa na muziki. Tufanye nyimbo ya Jacques fulani. Hiyo nyimbo yenye ule Petit alitaka, kiukweli alipataka beat tofauti na ile yenye mimi nisikia kwa Bellamy.
Okay.
Maki alitaka beat yake, unaona hii style, tata pia nipige style. Nikamwambia hii style, subiri nifanyie kazi. Nikasikia ile nyimbo sana hata kujaga zile nisikia nyimbo ya Bellamy. Nikamaliza nyimbo nikampatia. After Bellamy tukienda kiundani ile nyimbo na naola.
Ndio.
Ilikuwa beat ambayo nilikuwa natumika mimi peke yake, ilikuwa kama vibe za Bellamy. Ni beat yangu tu nilikuwa nasuka suka. Bellamy akafika akasema, "Ah, boy, beat iko fresh." Nikamwambia, "Ah, unaona hai, unaweza pita humu ndani?" Nikamwambia, "Ah, naweza pita." Pima kwanza. Brrr, sasa, ah, huyu jamaa anaweza kuwa sawa. Tukafanya chorus, tukaweka. Tukasahaulika kabisa. Ikafika sasa kipindi yenye tuko tunatukana kwa tumika nyimbo gani? Nikamwambia, "Unasikia hii nyimbo? Unasikia nyimbo haya sasa? Kwanza usiungane na nyimbo yangu. Tuifungule kwanza." Tukaanzia pale. Kwa mie na yeye na Omega. Omega wa madereva biso.
Kama dereva ya.
Tukafanya ile nyimbo ikatoka. Niseme sio zote tatua yenye iko sawa ile. But kwanza msanii anaweza pia anaambia mnote. Wewe unaweza kia unaniambia mdo na mimi nakiambia mdo. So ukiniambia mimi note niko mdo, hasi changer accord. Inaweza kabatika kidogo lakini haitakuwa sawa sawa na ile yenye ilikuwa. Tuseme mfano ile nyimbo ya Jux na Diamond na ile ya Sapologano.
Sasa
Ukisikia note ziko moya, mapigio sio moya.
tofauti.
Make iliwezekana producteur alicheza zile zile kijuu hauzi kwa do ni do, hauzi toka mdo ucheze mure na japo mwiko naimba iko naambia mudo.
Tatizo.
Biko tu kabisa binapasha tu fanana hata bitachana sana bitafanana kitu kilifanya, yeah.
Unasikia kama vinaenda vile.
Na kitu kilifanya inafana ile nyimbo inatafuta fanana na hii juu unakutana amapiano ziko na samples moja. Shakers hizo hizo, ukipiga log ni hiyo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Unakuwa unatatuaje sasa matatizo kama vile ile kesi ya Bellamy na yeye Osapologano? Ulikuwa na wewe kama producer unakuwa unatatuaje sasa hiyo tatizo? Anaenda anashusha nyimbo yangu. Wewe unakuwa unatatua vipi sasa matatizo?
Mimi nampigia kwanza msanii, "Bro, vipi? Wewe naona unashusha nyimbo, tatizo nini?" Kwanza Sapologano alizarawaka hakuwezaka ni respond tatizo ilikuwa nini.
Okay.
Lakini mimi upande wangu niliwezaka muuliza nini ndio tatizo? Oh, wimbo unafanana sana. Wengine wako wananiambia inawezekana alitoa beat yangu akamuhusia Bellamy. Lakini tatizo kama ile siwezi nikaitatua mimi.
Kwani sikuwataki wewe? Kwa sababu ndio ulitoa ile beat.
Bo asinge ni attack, alikuwa na kitu alikuwa analenga labda kwa mwenzake. Tofauti na ya naomba asante kuingilia mwa ile design.
Inakuwa ni mambo ya wasanii.
Yeah.
Ni sawa. Unakuwa unapata changamoto gani kama msanii wa kike anakuja kuimba?
Ndio.
Kwa sababu wanasema kwamba wasanii wa kike sisi tunakuwaga hatuko wakali sana kama wa kiume. Unakuwa unapata changamoto gani?
Bon, et c'est vrai basanii ya kike mu niveau hapa wako na problème iko très sérieux. Mais ni kawaida, siko pale tu nitumike na msanii mwenyewe naanza mwanzo mpaka mwisho anafanya bien. Il faut nitumike na mwenyewe nisaidie na mawazo ewa.
Ishatokea unaenda na wewe pale unamwekea sauti, unaambia unifate mimi, unaimba afu yeye akufuate.
Nafaa sana, nafaa sana tu, sana tu. Bo, niseme bafie bako na kuya Mu carrière ya muziki Uvira ha bako na bifatilia me abiko mwabo mebana, yani kama kuiga fulani hivi, eh? So unakutana unakuya mwanzo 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 hana experience yoyote ile. Yani nataka kama tu iPhone ingie studio niimbe nimalize.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi Uvira wewe ndio unajulikana kama ni producer ambaye unafanya vizuri na tumekuona mpaka umechaguliwa huko Kivu kwa ajili ya kupresent Uvira. Sasa hivi watu wanakupigia kura kupitia mitandao ya kijamii. Ni pesa gani, ni pesa ngapi ambazo mtu akikuletea uwezo ukafanya naye kazi?
$20.
Kwako mwanzo ni pesa ngapi?
30.
Dola 30.
Yani hapo sio shuka chini ya 30.
Okay. Na unafanya kwa kiwango chako ambacho unaona unachokifanya kwa nguvu zako, kwa kazi zako ambazo unazifanya na pesa ambazo unazoziomba vinaendana, au unafanya tu kwa sababu Uvira ndio hivyo, bado wasanii kazi zingali chini?
Niseme niveau kwanza yetu nachukulia kwanza hali ya terrain parce que hizi kazi niko nafanya mie ndio mwenzangu bako nafanya zinabauzia magari na manyumba.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu nikalomba msanii nipatie $100 mbo. Kuko manyumba zinafanyaka $100 za manyumba za nchi. Watu wananielewa kama ndio hivi yule huyu jamaa kabisa kazi yake na style nazipewaka. Sio hata mara 10 labda ni kidogo. Unaona? Na huwa anafanya hapa kwetu juu ya kurahisisha ule mliko na lazima afanye kitu kizuri, afanye kitu kizuri.
Na uwezo bado ndio hivyo tena.
Yeah.
Msanii ambaye unaona anakuja kurekodi nyimbo, unaona huyu ni tabani, uko tayari kuchukua hela yake afu unamwacha, unampigia pigia tu hivyo aende, atajua huko mbele ya safari, au una kile kitu ya kusema siwezi kuchafua jina langu, ni heri aende na pesa yake na sito hasirekodi kwako?
Unajua njala. Njala. Njala haitanipermettre nirudishe msanii, na usi nikimrudisha msanii atawaza pengine na mzarau, unaona? Ah, huyu jamaa jua shakwa anakuwa tu producteur mkubwa ndio hivyo. Kuna wale tu wanakia anambia bro, kama unajua nishaka mjuu. Bro, kama unajua hawya kule hawakuwa fresh.
Haujawahi.
Eh bwana. Ni mimi nishaka wajua wasanii. Na unajua tu jamaa kikuja na huyu jamaa hapa moto inaanza hapa.
Tabani.
Bro, kama ushakuwa sawa, kama unakuwa sawa niambie kwanza tufanye beat, uende kwa mazoezi ukirudia. Ah, mimi nishakuwa sawa bro. Unaona? Kusema nikatale pesa labda zisikuwe zile zenye mlomba. Lakini anakiana zile zenye mlomba kisha hapana siwezi kufanya.
Hata kama hawezi, bora umtengeneze.
Namtengeneza tu.
Sawa.
Nikishindwa najua watasema ah, huyu jamaa walimfanyia hivi hawa. Maana yake jamaa kwa ali. Si watu wanajua kiwa nani nguvu yangu.
Ushawahi kumwomba mwanamke rushwa ya ngono ili umsimamie kazi?
Bana. Jani nifanye vile.
Ndio na wanaume, kwa sababu wanawake tuna ubovu. Tukija kwenu mtusupport, ah, kama mimi kufanya hivi na mimi siwezi kukusimamia.
Kwanza bo tuachie ile story pale. Niseme mwanamke kwanza faso wanakiaga kwa pekee ku studio na huga mfaso ya kutante. Haina hata maana tena upikie mtante.
Kuna lakini wenye washaga kuja kutaka kukuonyesha kwamba umpe kitu au akupe kitu fulani kama mwili wake ili uweze kumsaidia.
No, so mtu akwambia mimi niko tayari kwa kila kitu, lazima tu nifanye kitu kikubwa. Sasa maanisha. Yeah, so na ule mtu kijua mimi bo sijui kama ni mie tu kama mwanaume yote, mimi mwanamke mwenyewe ananionyesha direct kama tunaenda kule vile mimi nakuwa narudia mbali.
Uko free.
Afadhali hata basi tena mimi ndio nikuye. Mimi tena ndio anianzia anaona ah, itakuwa nini?
Unakuwa unaogopa kwamba kuna kitu fulani ambako ananitafutia nini?
Huyu ni kado nini sasa nakuwa najikaza kabisa vile visinifikie.
Safi. Mpenzi mtazamaji, unaona tuko na Lexia tayari ameshatuambia kuhusu kazi yake, anafanya biashara ndogo ndogo ambayo hajatuambia na biashara gani? Viatu, fashion, pamba.
Nauzisha masaki za bafie, nauzisha maplant, maperiki.
Okay. Okay. Vitu vya wanawake, vya urembo urembo.
Ya, pia bana sio mwanamke ndio wako supe.
Wanapendaga kuvaa sana, sawa.
Yeah.
Anafanya masuala ya wanawake, ukitaka mapochi, perike, fashion, kila kitu ukihitaji kinyume na production anaweza akakuagizia pia. Na kwenye swala la mziki ni moja kati ya wa maproducer ambao wanamiliki tuzo nyingi Uvira kuliko wote, na sasa hivi yuko atakuja kutuambia mwishoni tutapigaje kura ili tuweze kumchagua huko mbele kwenda kutambulisha Uvira yetu. Tulisikia kwamba unataka kuanza kuimba na wewe pia.
Ya, unajua mwanzo nilitaka kuimba, kwa wasanii wakawa na complain. Ah, huyu jamaa akifanya nyimbo yake anakuwa kabisa yeye anakazia, unaona? Ah, yetu sasa nikalomba lombaga ushauri fasi, bakaniambia bro, pata kwa naona vile. Afadhali wewe kwanza acha kwanza, utakuwa tushaka nyimbo kako kwa mwaka mmoja. Sasa kale kama mwaka mmoja kako kananiletea uvivu. Lakini kia kupanda kama sasa nilikuwa niko naimba, nilikuwa niko na niseme ya nilikuwa niko na vision ya mbali tofauti na gizi sasa ni stop kuimba. Unajua hauwezi ukamkosoa mtu hivi na wewe haujui kizi ya kufanya. Na please unakuwa kwa na design mimi napenda style ziko fresh hizi, ngoja nibambe kwanza my style.
Jaribie kama.
Nikijianzia kwanza kumia. Sasa utakia kuya kwanza, nitakuwa nishakuwa na experience. Sitafanya tena makosa.
Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo sababu itanisaidia kwenda mbele na kusaidia wenye watakuwa kwa watumika na mimi.
Au huoni kama utapoteza baadhi ya wasanii, ndio ile kusema kwamba hivi ashakuwa producer kwa jikangia mwenyewe, sisi tutaachwa.
Mimi nawaza kwa sai Uvira basha kuwa na kale ka connaissance mu muziki, basha elewa kama kuwa producteur unaweza kuwa producteur na kuwa naimba pisikia biko nje bako najua wanajua.
Ndio.
Yeah. Kwa producteur mingi wako wanafanya muziki na wanaimba na wanafanya poa.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, tayari umeshamsikia kifupi kuhusu swala la kazi yake anayoifanya producer, na ashazungumzia kuhusu biashara yake. Tukiachana kidogo na masuala ya kazi, tuzungumzie kuhusu mahusiano yake. Maana tunamuonaga tu, hatujui kwenye mahusiano yake anaishi vipi. Akienda kwenye media anazungumzia tu kuhusu kazi, ila kwenye masuala ya mahusiano tunakuwa hatujui. Wex, tuambie kitu kimoja. Sasa hivi uko kwenye ndoa.
Yeah.
Ndoa yako ilikuwaje? Ilikuwa ni ile mama alisema nirudi nilipotoka na kabakia kwako, au ndio ile tulimleta na washenga, ndio huyu mtoto wetu, ni mimba yako, baki na.
Sasa unaona.
Ehe, ilikuwa ni style gani?
Sasa mimi ni wa zamani.
Okay.
Ni wa zamani sana. So ni historia mrefu. Unajua for beginning nilianzaka sawa karamusi, kumwisho nikaelewa.
Tupe kwa kifupi.
Kwanza mie nakuwa na mimi pekee nishaona kama nakuwa na roho ya huruma. Mwanamke mwenyewe nilikutanaka naye ya mara kwanza maisha yangu, ndio maana niko naye mpaka sasa.
Sawa sawa.
Yaani ile afya kukutana naye na ikaonekana anakuwa na mimba. Nikajua sasa huyu mtu nikimwacha mwenye atakiaka fata itakiaka kuwa huyu yule mtoto huyu, nikawaza vya mingi, nikakamata yule mwanamke niko naye mpaka sasa na tuko na miaka 10 hivi.
Okay.
Tuko na mtoto wa miaka 9.
Muda sana. Toka kwa mwaka 2010 na vitu hivyo.
Iko na miaka 9 hivi, mwezi wa tatu ataeneza 10 ans.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulikomaa tu unaanza kuingia kwenye mahusiano na ukamwanzia yeye na ukampa mimba na ukamleta.
Maana mimi nakwambia sio tena nikwambia sio tena nikufasia. Maana mimi nianza tupa.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba kinyume na yule mwanamke wako hakuna mwanamke mwingine unayemjua?
Ndio, najua mwanamke. Baada ya kule kwa mimi natokea, sinaona na hii monde ya booster ilichaonekana tena mimi na nani hivyo, so na nikazala tena, yaani mimi ni pa na mimi vinaharibika.
Kwa kinyume na bibi yako na watoto ambao uko nao, una mtoto wa nje ya ndoa yako?
Ndio.
Uko naye?
Ndio.
Oh, ulimpataje huyo mtoto sasa? Tayari ulikuwa sikuelewi.
Na kunielewa. Nisema wachana ile mahusiano ya mwanzo huku mbele sasa huku bilikiaonekana kama nilisabu njia. Bo na sisi tasema nilisabu njia kivile, but sijui nikwambie nini. Hao watu wenye wako wanasikia mbele.
Ngoja kwanza ni hivi. Kwa hiyo wewe ulimkuta mwanamke ukambebesha mimba, akazaa, hamkuishi naye.
Yeah. Hatukuishi naye, lakini tuko naye.
Kuishi naye mko na ndoa je?
Hatukuishi naye, hatukuishi naye.
Hamkuishi naye, mkawa mmeachana.
In short.
Kwa ukaja kumpata sio huyo ambaye mko naye sasa hivi.
Yeah. Hapana. Hakunisikia. Yaani mie mwanamke wa kwanza nalala naye, yani naonana naye kimapenzi, ndio mwenye niko naye mpaka sasa.
Uko naye mpaka leo.
Yeah.
Huyo mtoto wa nje sasa ambaye mwenye sio wa huyu.
Ule mtu wa nje alikia kwa sasa huku hivi sasa.
Ah, huku mbeleni sasa kutokana na ustaa umaarufu pala.
Yeah. So unaona?
Jamani, kwa huku unaanza kuwa ule umaarufu huyo anakujua unakujua ukajikuta umezaa kule tena nje. Haukumuumiza mwanamke wako? Hiyo siku kipindi unafanya hicho kitendo na akajua, moment yake ilikuwaje?
Mimi naweza apare ye kukua journaliste huko mtu mzima, unaweza nielewa ama na watu wengine wazima watanielewa. So ule mwanamke haikuwa accident. Fata nimpendaka naye akanipenda. Sasa yeye ndio akanipenda zaidi. Yaani na hiyo kuzaa kusema sasa kwake ilikuwa tulikutanaka tu kichwa, hapana. Tuliamua tuzale.
Sawa sawa.
Yaani sikuwa na zawadi nyingine naweza nikampatia tofauti na ile.
Hakuwaza kama utamuumiza mke wako?
Nilijua kama itamuumiza, lakini si mwanamke wangu ndamuelewesha.
Ukaamua tu iwe basi na iwe. Kwani hakumuonea huruma sasa na huyo umweke kama ulivyomweka mwenzake?
Unajua Mungu ndiye anapanga ya mbele, na kama Mungu anatayarisha kitu kule mbele maana kitakuwa wakati. Yeah. Yaani kukua naye sina mpango na kumwacha sina mpango. Yaani tuko kwanza pale.
Sawa sawa. Iko hapa Uvira na yeye.
Anaishi Burundi.
Anaishi Burundi. Mwenzake anamjua, wa ndani anajua kama kuna mtu ana mtoto hivi na vile.
Ndio. Anamjua, wanaongeaka, anamjua, bana sijui, yaani kwa mipaka tuna mahusiano ya sana.
Alichukulia tu kawaida kwa kuwa naye pia anakuelewa ni ubinadamu.
Mimi nawaza hivyo au kama ni yeye vile.
Kinyume na huyo, kinyume na wao wawili tunamjua mwingine nani?
Ah, hamna. Hamna. Hakuna mwingine.
Kwa hivi hauna mwingine.
Ah.
Hukuwahi kutoka kimahusiano na msanii wowote, kuwa naye kwenye mahusiano, sio hata kumchezea, mlipendana tu kama wapendanao.
Sijawahi pendana na msanii.
Kwa nini?
So, labda niseme juu nishaoa, nisha kuona ile responsibility ya kawambi. Kwanza niseme Msanii mtumikaga naye nilikuwa nishaoa mwanamke wa kwanza na msanii wa pili ndio ningali nazala. Niseme nani msanii gani? Tuseme wasanii nishatumika ni wawili tu. Bapa Uvira. Marie Goret na Esther.
Sawa.
Basa Marie Goret tutumika naye mbele, Esther tutumika hapa juzi juzi na ndio kufikia na anamaza zala. Yaani alikuwa mkichwa wangu kwa na ofisi ya Zavi waza. Unajua kutoka na msanii ni vitu vya nguvu.
Kwa nini?
Ni vitu vya nguvu kwanza. Ifo unajua mwanamke kutoka na wewe kabisa napenda kweli uonekane kama
Yeah, iko close sana na wewe muda wote.
so unaona vile sasa na mimi zile zingine manandi kule vile haita sound poa. Na mimi ndakuwa siko responsible mwele masound.
Sawa sawa, mama mnatakaga muwe mnadokoa kimya kimya, wake wasijue.
Ah, sijamaanisha hivi. Kwanza nasema vile.
Lakini Gavin na Brianna wanaishi kwenye mahusiano, unahisi wanadumu kwa sababu wote ni wasanii?
Kwanza mahusiano inaombaga watu watembee njia moja. Njia yenye wanaelewana yemo. Labda niseme wanaelewana mwa ile njia yabo, ndio maana wanafika mpaka mwa hii niveau.
Sawa. Tuambie ni kitu gani ambacho mke wako yuko nacho ambacho ushaga na baadhi ya wanawake wanaona kwamba hawana, kiko special kwa mke wako?
Ya, iko na vitu vingi special, sijui nikwambia hata ni kimoja.
Kimoja tu.
Ni mtiifu.
Sawa.
Ananijali. Yes. Siona mwanamke mwanamke fideli sauli.
Toka kuna hawajawahi kusikia tetezi hata kwa mtu kwamba tunasikia, maana siku hizi tunasikia tena wake za watu wanatoka nje ya ndoa.
Unajua ule mwanamke mimi ndiye nilimfundisha kila kitu. Yaani kila kitu.
Walimchukua ni msichana.
Kama niseme bebe niseme ndio nikasema hivyo.
Okay.
Mimi nilimfundisha kila kitu na Mungu akanisaidia nikamkomalisha kwanza kidini kwanza. Alikomala kidini na mimi pekee nilikuwa niko mjini japokuwa huku
Kuna sanaa.
unajua kuona na kale kaneno muwe kanakuwa kanakusindikiza ule mwanamke anamuogopa Mungu. Yeah. Japokuwa vingine vinaweza vikakuya au vya kusemewa ya, lakini najua kwanza kama ni mtiifu, ananipenda na mimi nampenda.
Kama binadamu. Inaonekana kwa sababu kama una mtu mwingine lakini bado anatii na ana urafiki naye, sio rahisi kwenye ulimwengu wetu huyu wa sasa, sio rahisi.
Bo.
Na haufikiri lakini kumcheat tena.
Mchiti,
Maana unaona bado kijana, yoyote anaweza katokea.
sina mpango kwanza. Mungu ndo anajua ya mbele. So unajua kumchiti mtu ni kusema yeye huko naye kisha unaingia kwa mwingine. Sina mpango kwanza.
Unadokoa kisirisiri.
Ya, sina mpango. Na wala siwezi tunaanza wazi. Niko na wazia sasa familia, unajua nishakuwa na familia kama watoto 5 hivi.
Umekuwa.
Nikianza
Unatupangia lini kukamilisha? Maana tunasikia alikuja kwa mimba. Kuna zile sherehe za harusi kanisani nini, zile mashikashika pate.
Oh, wow.
Tuhakikishe sasa za serikali ijue kama ni mke. Kuna hizo processes.
Mimi nishakafanya mariage
Okay.
mariage civile, sifanyaka tu religieuse na siaweza kafanya nani comment on dit party wa reception, mais iko préparation.
Civile, religieuse. Okay. But Sawa.
Ya nishakafanya mimi nifanyaka tu baada ya kuzala mtoto wa kwanza, ule mtoto wa kwanza mwele vita vita, wa pili nikafanya mariage civile.
Mkaenda kuwalalisha kwanza. Kwa tutegemea tutapata party, tutapata na mali religieuse.
Kabisa. Party kabisa inatakiwa ikuwe. So, unajua kama party ifo ikuwe. Party ifo ikuwe, yeah.
Wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo wa dhehebu gani?
Mkristo wa niseme ha auji.
Oh, nyie hamna masharti kama waporo, ukishaoa tu imeisha hiyo. Sijui hakuna tena harusi, maana kuna dini zingine ukishakaa na mwanamke akimimba mimba hivyo, mwezi mkavaa tena shela.
Bo, ile ni ndio ni dini inaweza kukusimamisha, lakini haisimamishi mtu kwa siku zote, ni kwa muda tu. Baada ya kutambua barabara hii kosa yako utaifanya kama ni miezi 2 bila kujogelea meza au kama ni mwaka. Baada ya mwaka wanakukaribisha tena, wanakuombea na unapata zile blessing na unaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, sisi hatuna mengi sana ya kumhoji kuhusu mahusiano kwa sababu iko wazi kwamba ana mke na watoto watano sasa hivi, watano na yule wa Burundi ndo tano.
Yeah, ndo tano.
Sawa. Watoto watano sasa hivi, na ametuhakikishia kwamba hawezi kumchiti mwanamke wake. Sipendi sana kuingilia mahusiano ya nyuma. Mahusiano ya nyuma aliyopita, maana kwa historia yake kwa ufupi ni kama hana historia ndefu sana kwenye masuala ya mahusiano.
Yani sijui nikwambie. Ile zingine naweza nikasema ni vya mtoto, lakini akwage mahusiano ya mtoto juu yote inakuwa inasaidia mtu kuvuka vita pengine.
Ya utoto ya nikisikiliza. Unakuwa hujajielewa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tumeshamsikiliza. Labda Works, kwa kumalizia, mtu anaweza kufanya kitu, mimi nikakufanyia kitu kibaya na sijui kama nimekufanyia. Sawa, wasanii wanakuja kurekodi kwako, kuna vitu gani ambavyo wanakuwa wanakufanyia ambavyo huwa haupendi ila hujawahi kuambia? Nataka leo uambie ili kesho wawe unajua kumbe tunavyofanyaga hivi Ox anakuwa hataki.
Kitu gani kinakuwa kinakukata kweli kwa wasanii, kwa hip hop, wana R&B, wanawake wote, wasanii kwa ujumla?
Kitu cha kwanza labda naweza nikawaambia, unajua mimi ndo niko pale kwa mafiga. Nikikwambia labda tulikuwa na appointment ya tutumike saa 3. Alafu nakupigia simu ama unakuja kuna bro, sina vibe. Ya, no, naweza nikaomba kama kuna jinsi wao wananielewa. Sasa hii sina vibe ya kutumika. Yaani wao wepesi. Unaweza ukaniforce pale, ah bro, nishatoka kule vile unaona sijui nini, ndio ushatoka na mimi nishakuya. Lakini kumbuka kama tunataka tufanye kazi nitaenda.
Inatumia akili.
Yeah. So kama nakwambia bro, sasa sina vibe, uwe mpesi kunielewa. Anaweza itatusaidia kwenda mbali.
Sawa.
Yeah.
Kwa wengi wanakuwa wabishi.
Ah, wasanii. Kuna nani kwanza nani, kuna msanii mmoja kama wa madereva nani, sio Yona, Angel.
Yona, Angel. Okay.
Ah, ule bro. Bishi, yani sijui nikwambia hata nini. Ule sema tu mudo hivyo, nishaga waelewa, lakini
Anataka afanye kwa muda wake yeye. Wewe sasa hujakuwa haupo sawa, labda utoka home mambo kichwa kiko sawa, unakuwa hakuelewi. Ni tatizo.
inakuwa vigumu sana na ukifanya vile mara pili sasa jamaa zako na masifa. Unaona vile vitu sasa, na mimi sipendi nikuwe na masifa. Vraiment sipendi nikuwe na masifa mkazi. Unaweza penda tuelewane, unisikie nikusikie.
Ndio.
Kwa msanii mwenyewe anatokaga vile, msanii gani yule? Tunakuwa naye yani anakuwa ananielewa sana. Msanii gani tena? Gavi.
Sawa, okay.
Ah, ule jamaa anakuwa ameelewa sana.
Ndio walishoot, ulirekodi mwanangu, walirekodi mwanangu kwako.
Hapana, walirekodi kwa nani, kwa jamaa wangu fulani hivi.
Okay, sawa.
Yule jamaa anakuwa ameelewa. Labda unasema bro, sasa unataka kama sasa sina
Siko sawa.
jua nini wewe, sijua nini. Sisikii tu hivi. Sasa tuife basi kesho.
Okay.
Unaona?
Anaelewa.
Tunakuwa tunaelewana sana yule jamaa.
Sawa. Binadamu ndio hivyo. Mmeshasikia jamani, mkiambiwa siko sawa muelewe. Works, kwa kumalizia tunakupa dakika 1.5 kuongea na mashabiki, kuongea na wasanii, kuongea na watu ambao wanawataka wewe kuhusu kazi zako. Kamera iko hapo wanakucheki.
Ya, niseme ni Works, gizi mnajua Papa G, jina langu zote.
Yeah, AKA yes.
En fait, karibu sana kwa watu wenye wanapenda tufanye kazi. Adresse yangu ni Uvira, nimero yangu ya telefone ni 09947 555 99, 099 47 555 99. Najua kwa watu wengi nje wanapendaga wanipate, lakini wanakuwa na difficulté ya.
Kwa inakuwa shida ya
Mimi najua message inaenda mbali. So karibu sana tufanye kazi, na niko na prepare promotion ya kila msanii tumekuwa niko na lazima kufanya kazi. Karibu karibu sana. Adresse ni Avenue Mwenga chini ya Rai kule mwisho kabisa kule kwa Pasteur Deo. Ingine kitu msisahau kama tunaenda kule, tunaenda Kivu.
Yes.
Uvira vraiment tuoneshe ile force tunaoneshaka. Kivu Music Act ina organiser awards na nilikuwa nominé parmi ba producteur mu niveau ya Uvira.
Yeah, producteur.
Kunivote ni kuingia tu pale vile Kivu Music Act, utaona meilleur producteur bako batatu kama baine pale hivi. Utaona photo yangu, cliquer pale kwa ile photo, tia j'aime, andika tu Works pale mu commentaire, utakuwa unanijogeza mbali sana.
Kwa mitandao ya kijamii labda jina ambazo unazitumia.
Yeah. Jina natumia mtandao wa kijamii ni Works Beats ku Facebook, Instagram, TikTok ni Works Beats.
Hujafungua YouTube kwa kuwa naweka biti zako tu mle labda.
Ndio nikwambia nataka nianze kazi bado sikuwa sijaanza.
Ah.
Ndio nataka nianze sasa.
Uje sasa kisasa.
Ehe.
Jamani.
Ndio naanza sasa hivi.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa MWK TV. Tumekuwa na Rex, producer mkubwa wa Uvira, alichukua tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo ya Bau mwaka 2022. Basi sina la ziada zaidi ya kukutakia siku njema. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sap. Na kumaliza kutazama video yetu, usisahau ku like, comment na kushare pia. Kameraman wetu Victor ataandika namba ya Works pale chini kwenye screen kwa ajili mashabiki wapate kuipata kwa zaidi, apate wateja, maana MWK TV tupo kwa ajili ya kusapotiana vijana kwa vijana. Asante sana, bye.